Majina yanaitwa Mohamed Bunu, ni kapteni wa Ivory FC. Namshukuru Mungu kwa kumaliza mchezo salama ijapokuwa tumepoteza. Yote ni mipango ya Mungu kwa sababu matokeo siku zote lazima mmoja aibuke. Hivyo wamepata bahati wenzetu, wamekuwa washindi. Next time inshallah na sisi tutajipanga kwa ajili ya mashindano yajayo.
Bunu, huu mchezo ni out, yani kupigwa ni nje. Sasa umejifunza nini kutokana na huu mchezo Bunu?
Siku zote naamini kuwa mcheza kwa teamwork inakuwa inaleta rahisi sana matokeo. Sisi tulikuwa tunakifanya, tulikuwa tunacheza, lakini ilikuwa dhumuni leo tulipotea kwenye mchezo. Kwa hiyo wenzetu walituwini, walipata ushindi mapema na mpaka kuongoza na mechi kuibuka wao washindi.
Changamoto ilikuwa wapi Bunu mpaka mnafika sehemu napoteza Bunu? Wewe mchezaji mzoefu, alafu mara nyingi wewe unaongea sana Bunu. Unatakiwa na timu nyingi, sehemu gani umekosea rafiki yangu Bunu?
Mimi nahisi ni combination tu, baadhi ya wachezaji kidogo walikuwa wanaumwa. Leo tumeona kujaribu wachezaji walikuwa kidogo ni wageni nao. Pia imeleta chachu kwa wenzetu kupata madhaifu yetu na kupata ushindi.
Kwenye ligi hii ya Vunja Bei, maana yake ukitoka kwenye hatua hii baadaye kutakuwa na usajili. Unategemea utaenda kwenye timu nyingine au utaendelea na maisha yako?
Namshukuru Mungu, mimi hapa Iringa ni nyumbani. Kwa hiyo hapa kuna simu kama tatu kwa zimeitwa, lakini hapa ni nyumbani, maeneo ya kazi, nikasanga na support jamaa zangu. Lakini kuna timu inshallah tayari simu zishaita huko.
Bunu, hebu tupe matokeo, umepigwa ngapi? Watu hawanajua kabisa umepigwa ngapi Bunu. Tuambie kweli Bunu.
Mimi nimefungwa 2-1.
Oden Charles Msungu, maarufu kama Mwamnyeto.
Oden bwana, Mwamnyeto, ulikuwa beki namba 5.
Yeah. Namba 5.
Mwamnyeto bwana, Oden, leo naona umeshinda. Maana yake hii inakupelekea kwamba uende hatua inayofuata, si ndio?
Ndio.
Nini ilikuwa motisha wako ulitoka wapi mpaka mkafika sehemu mkashinda goli 2 mkamtandika Bunu?
Aha, hawa si toka dakika ya kwanza tumewaona tu tukajua hawa tuende nao tu taratibu kama ulivyoona. Tukawaambia wachezaji wangu tutulie tu wanetu, au sio? Tukacheza. Mwisho siku dakika 90 tumewapiga goli 2.
Oden bin Mwamnyeto, nilikuwa naona ninapofika fika nimeona mnafikwa sana, watu walikuwa wanawashambulia sana. Ilikuwa ni mbinu ya kocha au ilikuwa shida ni nini mpaka mlikuwa mnashambuliwa kiasi kile?
Ilikuwa ni mipango tu ya kocha alivyoliona lile, basi tukabadilisha mfumo. Mwisho wa siku tumeweza kupata matokeo basi.
Lakini unamuonaje mpinzani wako? Ingawaje umemtoa, lakini unamuonaje? Ni mzuri au unamuona katika hali gani?
Si tuna mechi ilikuwa nzuri, wapinzani wetu tunawapongeza nini nao wazuri, lakini basi ndio matokeo, inabidi wakubali.
Naam. Unawaambiaje wana Super Boys ambao walikuwepo uwanjani hapa, hali kadhalika na wachezaji wenzako?
Mimi nawatakia tu basi maandalizi mengine ya mchezo unaofuata tuangalie mbele basi, na watu support tu watu wenzetu wa Kitwiru kule, basi tupate tu support yao kwa mechi ijayo, basi tuangalie mbele.
Naam. Kuna timu ambayo unaenda kupambana nayo mechi ijayo. Maana yake hiyo umeshamtoa Bunu, hana jeuri, yani ile timu ya Ivory umeshaikuchenyenta. Je, timu inayofuata mbele yako unaiambiaje?
Lengo letu sisi tulikuwa tunaitaka hiyo mechi ya pili kwa sababu wapinzani wetu tunawajua vizuri.
Unajua wapinzani wenu?
Tunawajua vizuri.
Shukrani bwana captain.
Asante sana.
Umewatandika Bunu ngapi?
2-0.
Shukrani. 2-0.
2-1, 2-1.
2-1. Shukrani sana.
Hapo.